Siku nyingine tena leo kata ya Mtinko imetembelewa na ugeni wa kitaifa kutoka TARURA makao makuu,
Kwa hiyo ni barabara muhimu sana. Kati ya barabara muhimu hii itakuwa inaenda mpaka mikoa ya Simiyu.
Kwenda kupitia hivi.
Ukipita hii njia mpaka Simiyu. Kwa hiyo ukiingia makao makuu ya halmashauri ya Mkalama, unatoka unanyosha moja kwa moja unaenda Simiyu.
Unatokea Simiyu.
Simiyu moja kwa moja unaenda Musoma. Hii kwa hiyo ikitengenezwa vizuri itakuwa barabara ya muhimu sana. Itakuwa barabara ya kimkakati.
Sana sana.
Na hapa tuna mgodi pia hapa juu. Kwa hiyo watu ni wengi, waga ni wengi. Kuna migodi zaidi ya miwili. Kuna mgodi wa Mpambaa yenyewe, kuna mgodi wa Mpikiti ambao uko pembeni hapo ambao wanachimba dhahabu.
wakiongozwa na wataalamu wa maendeleo ya jamii mkoa na wilaya ya Singida. Wamepokelewa na Mheshimiwa diwani wa kata ya Mtinko Bwana Yusuph Bilali wakifika katika kijiji cha Mpambaa na Muhanga ili kutoa elimu ya jinsia kabla ya ujenzi wa mradi mkubwa wa daraja katika kijiji cha Mpambaa. Wageni hao walikaribishwa vizuri na Mheshimiwa diwani wa kata ya Mtinko.
Mama Samia safi. Safi. Hebu mpeni maua yake mama, mama maua, maua. Nyanyua maua, mpe mama, mama maua. Dr. Samia safi. Safi. Wageni safi. Safi. Lakini leo tunayozungumza katika eneo letu hili ambao wageni leo wamekuja kwa ajili ya kuangalia na kazi za ujenzi ambazo zimeanza, ni watu wa makao makuu kutoka Dodoma mpaka mmefika hapa, mmefanya kazi, mmeshiriki kuhakikisha mambo yanakaa sawa sawa. Kuletea mradi huu ni mkubwa ambao unagharimu shilingi milioni 650, lakini mradi ambao utaokoa maisha yetu. Kwa hiyo niwaalike sasa rasmi injinia uliokuja na baraka na wageni umekuja, mimi nikiona kina mama nimejua kazi imeisha. Karibu sana ili uweze kuendelea na taratibu zile ambazo umekuja nazo.
Nao walianza kuzungumza.
Wakubwa, shikamoni. Vijana, habari zenu? Mimi naitwa Faiza, ni mhandisi, niko TARURA makao makuu. Benki ya Dunia imetoa takriban kiasi cha fedha 650 kwa ajili ya ujenzi wa daraja. Tumefurahi hatujafurahi? Dhumuni kuu la sisi kufika hapa pia ni kutoa elimu ya mambo ya masuala ya ukatili wa kijinsia pamoja na njia za kuwasilisha malalamiko. Tuna ishu za ukatili wa kijinsia hatutaki zitokee hapa Mtinko. Kwa kina baba, kama tutaenda kuwapa hamasa vijana wetu wajitokeze kwenye kushiriki ujenzi, sawa? Wasipate vibunda wakaanza kuwanyanyasa wake nyumbani. Na kina mama tukienda kufanya kazi mbalimbali pale kwa mkandarasi, tusiuze utu. Tunafahamiana, eh? Wasifanye hujuma, labda sijui kuiba nondo, kuiba simenti, hayo mambo yasitokee. Sawa eh? Daraja likikamilika, barabara imefunguka. Wale ndugu zangu ambao tunaswaga ng'ombe tuache. Sawa eh? Ile inasababisha kuharibika kwa barabara. Tunaelewana eh?
Pia mtaalamu mwingine alikuja kuendelea.
Nataka tu niweke msisitizo kidogo kwenye masuala ya mambo ya HIV. Tutakuwa na mwingiliano wa watu, si ndio eh? Watu yeye mkandarasi hatumjui, lakini pia na sisi hatujui vile vile, si ndio eh? Kwa hiyo tunachosisitiza sisi ni ule utu. Yaani swala la ukimwi lipo na bado linaendelea kuwepo, si ndio eh? Ehe, na tunavyojua kwamba mtu huwezi kumjua kwa macho. Sawa, eh? Mwingine akiambiwa hivyo milioni 650 anajua sasa mimi yani naolewa na mkandarasi yani leo. Lakini tuhakikishe sasa ule utu wetu unakuwepo huko pale pale. Watoto wetu tuwalinde, kwa sababu hatutegemei kwamba hiyo barabara au daraja limekamilika, lakini baada ya kukamilika kule hii kata yetu tena watu nusu nzima wanaugua, wana ugonjwa, si ndio eh? Mkandarasi naye anapoondoka basi aondoke na afya zake alizokuja nazo, kwa sababu hatuzijui, si ndio eh? Kingine pia tuwasisitize Vijana wetu waombe hizo ajira, sawa eh? Yaani anapokuja, ndio maana tumekuja kuwaletea hii elimu kwamba asitoke na vijana wake huko mbali, la wakati vijana wetu wapo. Lakini kingine tunachosisitiza kwenye huo ukatili wa kijinsia, unafika pale mkandarasi anaweza akakwambia nipe hiki nikupe kazi, si ndio eh? Sasa hicho pia tunasisitiza jamani, baki kwenye msimamo wako. Umeona kuna uelekeo wa hicho kitu, rudi nyumbani kwako. Kwani wakati mkandarasi hayupo ulikuwa unaishije? Tuliongea hizi changamoto zote, labda kuna mojawapo umeiona. Sasa ufanyeje ili hiyo changamoto iweze kutufikia sisi? Hiki kipeperushi hiki, design hii hapa, nyewe kwa sababu ni viongozi najua mnaweza mkatoa kopi labda, kwa sababu vipeperushi ni vichache. Tutakiacha hapo kwa mtendaji, mtachukua, mtatoa kopi. Kuna namba za simu ambazo pia ni bure kabisa. Sawa. Swala limetokea sasa, unatakiwa uende ofisi ya nani? Ya mtendaji, si ndio? Watu wetu ambao tumewaamini, si ndio eh? Utaenda ofisi ya meneja, sawa eh? Utaenda ofisi ya meneja moja kwa moja, atakusikiliza, nadhani lalamiko linaweza likatatuliwa. Lakini limeshindikana hapo, ina maana litakwenda TARURA makao makuu. Hilo lalamiko litakuja Dodoma, sawa eh? Likija Dodoma litashughulikiwa na penyewe. Tukitoka TARURA kule na penyewe hujaridhika, sasa makao makuu tunaenda sasa kwenye mkondo wa kisheria. Sasa msiyajenge nyumbani, kiajenga nyumbani afu yule wewe mama au baba umepewa chochote kitu yamekwisha, yule aliyetendewa.
Afisa maendeleo kutoka wilaya ya Singida aliweza kuongezea.
Na tunachoshukuru kwamba sasa hivi jamii imefunguka. Yaani haya tunayoyasikia sio mageni, si ndio jamani? Injinia ameongea kama afisa maendeleo leo. Ni jinsi gani elimu imefanya nini? Imekolea, si ndio jamani? Mimi ninachoomba taarifa, taarifa wa kikuu. Tuache tamaa. Tuache nini? Tamaa. Maisha yetu hayawezi kuendelea kama ukatili utaendelea. Watoto wetu wakiharibiwa, kesho nani watasimama kujenga hayo madaraja? Jamani, watoto wa kiume na wenyewe sasa hivi kufanya kazi wamekuwa wavivu. Uongo? Vijana wetu hawapendi kufanya kazi, ila wanapenda vitu vizuri, si ndio jamani eh? Haya mambo yote yanakuja, sijui mapenzi ya jinsia moja, mwanaume kuolewa, ni uvivu wa kufanya nini? Hivi kabisa kweli mnyampa wangu wewe kabisa unakubali kuolewa eti kwa sababu ya kupewa pesa? Eh? Eti wanyampa pesa? Ule ni uvivu wa kufanya nini? Kazi. Na vijana wetu ndio kinachowafanya nini? Kinachowasumbua. Watu wote wageni wanaokuja wanakuja na mambo tofauti tofauti, si ndio jamani? Kwa hiyo tujitahidi. Ukiona kijana wako ameanza kuwa na tabia ambazo hazikuvutii, sasa unatakiwa uchukue hatua. Tunaelewana?
Ndipo Mheshimiwa Diwani aliwashukuru kwa elimu nzuri,
Ushirikiano watapata mkubwa kabla ya mwezi wa 11. Mwezi wa 11 ukiingia tu kwa mtu ambaye anapitisha haya maji, hatuwezi tukajenga. Kwa hiyo tumuombe ndani ya muda huu mfupi wa miezi 4 ambayo ipo kwa sasa, ashughulike tuhakikishe daraja limesimama.
na wananchi nao hawakuwa nyuma, waliweza kuzungumza.
Lakini pia nishukuru sana ujio wa wageni wetu, na hichi ndio kilikuwa ni kilio cha kijiji cha Mpambaa na Muhanga juu ya daraja. Ni kweli ndoa huwa zinavunjika kwa ajili ya maisha magumu, si maisha magumu, si ni tamaa na kadhalika. Kwa hiyo elimu hii tumepokea kwa ujumla wake.
Awali yote nishukuru kwanza kwa semina hii ambayo nimeikuta ikiwa moja kwa moja kama vile imenigusa. Nilichokuwa nataka nisisitize hizi taarifa na mazungumzo yawe ya ukweli, yatendewe kazi jinsi inavyotakiwa.
Mimi ningeomba mwenyekiti wa Muhanga na wa Mpambaa wachague wale vijana waaminifu wanaoenda kufanya kazi pale, ili wasichaguliwe wale wengine wanaenda kukua pamoja na hao wakandarasi kuficha mifugo au nondo.
Mwisho, Mheshimiwa Diwani aliwashukuru wageni wote kwa elimu nzuri iliyoweza kuwapa ufahamu wanakijiji wa kijiji cha Mpambaa na Muhanga kabla ya kutekeleza mradi wa ujenzi wa daraja linalounganisha wilaya mbili, wilaya ya Singida DC na wilaya ya Mkalama.
Lakini leo tuna bajeti ya daraja shilingi milioni 650. Tumpongeze sana mama. Anapofanya vizuri mama, tumpe maua yake mama. Hebu mpeni maua, rudieni maua. Sawa. Hapa kupitia kikao hiki injinia, kwa sababu wewe ni mgeni, kuna barabara ambayo tunahitaji toke Mpambaa kwenda Ndigigi Kihonda. Naomba hiyo barabara ipatiwe namba. Na kuna barabara inatoka Mtinko Inakuja kitongoji cha Dodoma, inaenda kitongoji cha Misuna na Nyuki, inaenda mpaka Kihonda. Pia hiyo barabara naye muiangalie pate namba, ianze kupata hela ili watu hao waendelee kupata maisha mazuri. Na kuna barabara inayotoka Ikiu Minyenye Nduwila inaenda mpaka Kihonda. Hiyo naye barabara ilikaguliwa na injinia aliyepita, aliona iko vizuri sana, na hiyo naye ni kubwa, tunaiomba muiangalie tena, ikipata namba inshallah kule Mungu ataleta neema, ile ikipata na hiyo barabara ifunguliwe.
Ni elimu nzuri iliyotolewa na wataalamu. Licha ya kuendelea kuimarisha miundombinu mbalimbali katika jamii, lakini jamii inabaki salama dhidi ya adha na matukio mbalimbali yanayoweza kujitokeza wakati wa uendeshaji wa miradi hiyo.